Kuna kitu siwezi taka kusahau. Unaweza ni request nikuwe within the traffic. Na unajua hii gari siwe haina mabawa. So you have to wait. Ukiona nakaa niulize ni aje, uko wapi dereva, nimeona umekaa sana. Nikikwambia kuna traffic, unapaswa kuni understand. Juu ukicancel tena na nimetoka mahali kama tuseme 1 kilometer, 2 kilometers na nimekukujia tena una cancel, naona hiyo bado inanichoma. So naweza sema tuvumiliane kwa hii kazi ili tuweze kusaidiana. Mimi naitwa John na nafanyanga kazi ya Uber. Niko na miaka 3, nilianzia 2020 wakati corona ilinishika, na nikaona nianzishe kazi naweza ambayo naweza fanya inipatie angalau kitu ya kulipa nyumba, kuendelesha mahitaji yangu ya hapa na pale. Lakini at least hizo miaka 3 kazi imekuwa at least poa, but saa hii kuna challenges juu ya bei ya mafuta na tena abiria si kama kitambo, saa hii hawaendi sana. So naweza sema kujaribu jaribu tu juu lazima tuhustle, huwezi kaa hivyo ati useme itajileta. Tunajaribu. Yangu nafanyanga na hii ni Demio and KCW, naipenda hata kama ni kamzee, lakini najaribu ka maintain na kausafi kiasi at least. Unajua kausafi huita macustomer. Hiyo na kuanga nikijaribu yenyewe ku maintain. Mimi nafanyanga full time. Acha niseme sina job ingine, hii ndio hustle yangu na ndiposa nakuanga nimeiheshimu. Na niseme ukifanya full time, ukijua hii ndio job yako na ndio umejiajiri nayo, sitasema mshahara ile napatanga, lakini huwezi kosa allowed 1500 kunalingana na gari kama ni yako, unajua ni nini utaiwekea, na kama ni ya partner kuna vile mmesikizana unamwekea yake. Lakini ukijituma vizuri na uweze kupanga kazi yako, huwezi kosa 1500 per day. Lakini ikienda chini at least you can make 1000 per day. Sasa unaona, na kuna siku ambazo sasa kila mtu anakuanga na off yake, so siwezi sema inaweza make 45,000 juu unapata saa zingine uko na tushughuli, unaweka gari yako kando, unaenda shughuli zako alafu unarudi. Lakini mimi naweza sema huwezi kosa 1000 per day. Hiyo ni kitu huwezi kosa. Naweza sema hakuna kuumwa na mgongo. Juu hiyo ni naweza sema hiyo labda mtu akuwe na mashinda zake za mwili na hizo hazikosangi. Lakini mimi naweza sema juu nimefanya dereva 8 years. Now it is 8 years. Na isipokuwa ile kuchoka, unajua unasikianga mwili imechoka, unaenda una take shower, unasikia yenyewe imerudi normal. Mimi sijaisikia mgongo ikiniuma, lakini ile kuchoka kuchoka hiyo huwezi kosa juu najua umekalia mahali pamoja na umove move. So hiyo kuchoka ya mwili iko, lakini kwa mgongo mimi naweza sema wajaribu waangalie ni nini mbaya, labda ni mwili iko na mashida, lakini siwezi sema juu kuna watu hata najua wamefanya more than 10 years driver na sijaisikia akisema mgongo, na mtu analitana na anaanza shughuli zake. So mimi kwangu naweza sema mimi sina, hakuna shida za mgongo. Hiyo mtu aangalie afya yake. Juu mimi niko na 8 years driving na iko poa.
Iko poa.
Naweza sema ni Uber juu kitu moja ya Uber ni customer wao. Jua wakirequest wakishaingia unawapatanga on time. Mimi naweza ambia kampuni zingine si mbaya juu hata hizo tunafanyanga nazo, lakini at least wakijaribu waongee na customer zao, at least mtu ana request saa ile ako amemaliza kujitayarisha. So at least ukifika hapo kama imemwambia 3 minutes, anajua hizo 3 minutes za kuteremka, pengine kuna stairs, kuna lift. At least ukifika hapo usimngojee sana ili asikuwastie time. Lakini watu wa Uber naweza hapo nawaambia hapo wako light, lakini hata hizo kampuni zingine waki upgrade hivyo it's good. Hapo ndipo tunalalamikia kwanza, juu anatunyonga sana, juu anakwambia ataongeza, lakini unapata mali ulikuwa unatoa customer na 300 bado unapata ni ile ile, wanakwambia at least wataongeza, lakini at least wakijaribu kuongeza tuweze kusaidiana, wasinyonge sana na sisi tusiwanyonge sana, inaweza kuwa fiti sana. Ni kitu inaendanga na mechanics juu kila mtu anakuanga na mechanic wake, yule anakuanga ameamini. So naweza kuambia mtu gari ikiharibika asipelekee ati mechanic juu amesikia ni mechanic.
We tafuta yule mtu unajua yenyewe, hata kama sio those professional ati utaipeleka kama wale wanapelekanga DTW ama kule kwingine, tafuta mtu professional akutengenezee na anakuonyesha kitu genuine. Juu kama saizi kuna hizi plugs, spark plugs, unapatanga kuna spark plugs unaweza weka, labda mechanic amekwambia ni poa na imecost around 3500, alafu unapata hiyo kitu after a month imeanza kuleta shida, na ni vitu mingi za gari unapatanga. So we prefer mechanic mmoja ili anaweza kukuelezea kitu poa, ili hata ukienda umwambie kitu gani ilileta furaha, ilileta shida, yeye anajua mahali anachukuanga hiyo kitu, so akirudisha yeye atasikizwa. Hiyo ndio kitu naweza ambia wasee, kila mtu akuwe na mechanic mmoja at least anaenda, maana huyo mechanic akuwe mahali anaendeanga vitu, so yeye unajua hawezi pigwa bonoko juu anatambua mechanic, juu wao wako hapo juu ya mechanic ndiye atakujia vitu. So unaweza advise hata watu wa duka at least wajaribu kuleta vitu genuine, juu hata sisi tunaumia, hakuna mahali kupoa, wakitafuta pesa hata sisi ndio tunatafuta. So wakituletea kitu genuine at least nipatie service for a long time, itakuwa imenisaidia sana. Ambia kila kitu inakuanga, hata kwa biashara inakuanga na mpangilio. So you have to know about rush hour, ni side gani inakuanga watu wanakuanga asubuhi. Kama asubuhi unajua sasa, kama mimi nakaa Kasarani, so naanzia kazi Kasarani, so lazima nitafute mahali ambapo kuna watu najua natumianga Uber. Tena ikifika hapo masaa ingine ni watu wa ofisi, kutoka maofisi kwenda ofisi ile ingine, so lazima ujue mahali kuna kuanga na maofisi. Tena unajua rush hour ya jioni, ujue maofisi, unatoa watu kwa maofisi unawarudisha nyumbani, so unapaswa kuwa karibu na maofisi. Yani ikuwe unapanga hii kazi, ukipanga yenyewe hutachoma. Mi kitu naweza ambia abiria ni kitu naonanga ikihappen sana sana, at least umekaa kwa jam, pesa inaongezeka. Unajua saa ile uko kwa jam, unapata pengine ilikuwa imekwambia ni 320, tumepata jam inakuja 350. Hii app mimi siwezi ongeza, ni dereva yeyote tu hawezi ongeza bei within the app. So wakati ameenda trip, unapata imecharge nini, imecharge more. Usikasirikie dereva bana, dereva si yeye mwenye makosa, eh? Na hapo si yeye yenye makosa, ni vile tu tumepata jam. Kama tungeenda direct ungelipa hizo 320. So naweza ambia makastoma wetu sio madereva huongeza do, na wasikasirikange, na at least wakuange na mood poa, wanaongea na madereva, wanajua challenges zile sisi hupitia. Juu saa zingine unapatanga mtu anakuambia ana saa kitu unaweza ambia second, kuna kitu siwezi taka kusahau, unaweza ni request nikuwe within the traffic, na unajua hii gari siwe haina mabawa so you have to wait. Ukiona nakaa niulize ni aje, uko wapi dereva, nimeona umekaa sana. Nikikwambia kuna traffic, unapaswa kuni understand. Juu ukicancel tena na nimetoka mahali kama tuseme 1 kilometer 2 kilometers na nimekukujia tena una cancel, naona hiyo bado inanichoma. So naweza sema tuvumiliane kwa hii kazi ili tuweze kusaidiana. Juu mimi nakuhitaji ukiwa customer, wewe unanihitaji ili nikupeleke mahali inastahili. Na kitu ya mwisho ningetaka kuomba madereva wenzangu, let's be careful kwa barabara. Mambishi mingi na matatu ama gari zingine, hata kama ni gani ama gani, kanyanga tu brake within 1 second, hiyo gari itakuwa imepita na wewe utaendelea na safari and you will cause no accident na hamta waste time, na hiyo itakuwa poa.